Lakini zitakuwa na digital x-ray zote. Lakini hospitali zote zile za kanda zitakuwa na MRI. Zamani mtu akiumwa anataka kufanya CT scan MRI, alikuwa anaenda kwenye private hospitals. Uongo kweli?
Kweli.
Lakini sasa hivi wanaenda kwenye hospitali za nini? Za serikali. Lakini amelifanya ili kwa malengo tu mazuri kabisa. Amefanya kwa malengo mazuri ya kuonyesha kwamba hawa Watanzania ndio ambao wanaochangia hizi fedha ambazo zinatumika. Lakini pia mama yetu huyu ambaye ni rais ana upendo mkubwa sana na wamama na watoto. Tumeona huyu mama kila mkoa ambapo kuna hospitali amejenga jengo ambalo ni special la mama na mtoto. Na izungumza hii kwa sababu tuko kwenye area ambayo tunamwangalia mama na nani?
Na mtoto.
Mama na mtoto. Juzi tumekwenda pale Njombe, amefungua jengo moja zuri kabisa, kubwa. Yaani unapoenda sehemu nyingine unasema bado ndio hospitali yote. Lakini kumbe ni jengo tu la mama na nani?
Na mtoto.
Na mtoto. Ameenda mbele na kutoa maelekezo kwamba sasa hivi sehemu ambazo kina mama wakienda kujifungua iwe ni chumba chake mwenyewe. Mama anajifungua hapa, mwingine anajifungua hapa, mwingine sio lile holi tena. Hayo ndio maelekezo ameyatoa. Kwa nini ametoa? Stara kwa kina mama. Lakini ameenda mbele zaidi, ameelekeza kuwe kunawekwa vyumba viwili vitatu special. Mama anapojifungua na mumewe ana ujasiri aende pale wakati mkewe anapushi naye awepo pale na apokee mtoto. Tumeona hiyo iko Njombe, tumeona iko Mbeya na maeneo mengine yote imetengenezwa special case ambayo mama wakati anajifungua mume wake mwenza wake anaweza kuwepo pale akashuhudia. Lakini kwa nini amelifanya hivyo? Ni kulifanya hivyo ili kutuonyesha sisi wanaume kwamba tuongeze thamani kubwa sana kwa wakina mama. Na ndio maana katika vitabu vya dini vikasema sisi sote tulioko hapa pepo zetu ziko kwenye nyayo au miguu ya mama zetu. Tunamwona yule mama pale anaye play kangaroo, analala pale na mgongo the whole day, mtoto yuko hapa na amemfunika na nguo. Mwanaume gani anaweza akafanya hivyo? Anyoshe mkono. Tunaweza, lakini hatukuumbiwa hivyo. Si ndio? Yaani Mungu kila mtu kamuumba na nini? Na majukumu yake. Naomba mwahudumie wagonjwa wetu kwa weledi. Naomba mwahudumie wagonjwa wetu kwa upendo. Naomba mwahudumie wagonjwa wetu kwa ukarimu mkubwa sana. Lakini mwahudumie mkiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mfahamu kabisa Mungu amewabariki. Mungu amewapa nafasi ya kufanya ibada kila siku, mbali na kwenda kanisani na msikitini. Lakini kwa nyie mlioko hapa mnaouguza, mpo ndani ya ibada. Every single point ambayo mpo hapa, mpo ndani ya ibada. Kwa sababu mnahudumia watu wapate nafuu waende zao. Sasa unapoifanya ile kazi vizuri zaidi, ndipo ibada yako inapokuwa nini? Nzuri zaidi, na ndipo Mungu anapoipokea. Kwa mimi niwaombe sana, tukiifanya na hofu ya Mwenyezi Mungu tutaitenda vyema sana. Tukiwa hatuna hofu ya Mwenyezi Mungu hatutaifanya vizuri. Na hata ikitokea mtu amefariki, tunaweza tu tukasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunasema kwamba Mungu amempenda sisi wote, ni wa mavumbi na tunarudi kwenye mavumbi. Lakini hujiulizi kwamba kuna kitu nimekikosea nilichofanya kabla sijatamka hili neno. Kwa nawaasa sana ndugu zangu, pamoja na kazi nzuri, naomba sana tuwe na hofu kwa Mwenyezi Mungu, ndio kazi zetu tutalifanya vizuri sana. Nitoe wito kwa management kwenye hivi vifaa ambavyo tumesaidiwa na wenzetu hawa, naomba mvitunze sana. Naomba muweze kuweka mikakati katika management yenu, sustainability, uendelevu wa huduma ile ukoje. Ndio maana unamuona hapa Sister Zena ameuliza ile pipu ikoje. Kwanza kulikuwa na kimya, baadaye sister hapo akasema inaendelea. Sasa lakini Dr. Solanki mbona kanyamaza? Is he not part of it? Mbona hakujibu? Sasa hapo labda baadaye tuende tukaiangalie kama ipo ili tuweze kujua kweli kama, kwa sababu hata hii Nest tusipoweka mipangilio, Nest itaondoka, alafu itakuja nyingine, imetoka pipu inakuja Nest, kesho itakuja nyingine, kwa sababu wadau wanatusaidia. Kwa hiyo nikuombe sana, anza kuweka mkakati tuweze kuona kwamba vitu gani vinahitajika katika kuhakikisha hii Nest project inaendelea. Pasije pakafikia mahali siku Nest imeandikwa pale afu tunaifuta kwa sababu tumeshindwa kutekeleza jambo kama hilo. Hivyo tutasababisha hawa kina mama wa Tanzania waweze kufanya shughuli nyingine za kuleta maendeleo Lakini la mwisho kabisa, kuipunguzia gharama serikali. Hata mgonjwa aliyokuwa rifadi kutoka kule wilayani alikuja hapa na gari, mafuta yalichomwa, dereva alilipwa, foleni iliongezeka barabarani humo, king'ore ilibidi kipigwe ili awahi. Sasa yule angekuwa kule, kwa sababu ukifanya analysis, critical analysis ya kuweza kuangalia how much it cost for one referral, unaweza ukaja kuona is a lot of money. Alafu ukaangalia that money, ukaiangalia kwamba ingeweza kufanya nini, ukachukua ile hela labda tuseme ukapata labda ni milioni 2. Alafu ukaangalia how many wamekuwa referred. Okay, kwa mwaka wamekuwa referred labda 300. Chukua that amount milioni 3, zidisha mara watu milioni 3 ni ngapi? Bilioni 9 au milioni 900? Milioni 3 zidisha kwa 300. Nyie pia mlisoma BAM kama mimi nini? Pana sifuri tatu hapo, pana sifuri ngapi kule? 3. Ni milioni 900. Sawa?
Yes.
Tumeanzisha idara maalum ambayo haikuwepo toka nchi imepata uhuru, Wizara ya Afya, na imeanzwa juzi kwa kuwa na mkurugenzi, kwa sababu wakati huo ile idara zote zilikuwa ziko chini ya idara nyingine. Lakini unaweza kuangalia swala la mama na mtoto ni swala ambalo ni kubwa sana na ni swala ambalo ni nyeti, ni sensitive, lakini rais ameridhia kuanzishwa idara ambayo itakuwa na mkurugenzi wake na mkurugenzi wake msaidizi, lakini na timu ya wataalamu. Kazi yao kubwa wao watakuwa wanajali tu kuangalia afya ya mama na nani na mtoto. Kwa kufanya hivyo watatengewa bajeti ya kwao, watakuwa tena hawana bajeti ndani ya idara nyingine. Kwa hiyo watakuwa na bajeti, wakitaka kuja huku Temeke wanakuja, wakitaka kwenda wapi wanakwenda, wakitaka kufanya training wanafanya training. Hili jambo ni zuri sana, rais ameliona, ninavyosema kwamba anawajali sana kina mama, na sio kwamba anawajali tu kwa sababu yeye ni kina mama, lakini kiukweli kina mama anahitajika kujaliwa. It's by nature. Kwa hiyo ni jambo ambalo hatusemi anawapendelea, ni haki yao na ni jambo ambalo zuri, kwa sababu kina mama wakiwa na afya njema, kina mama wakikaa vizuri, hata ili taifa halina shida, kwa sababu mama ndio darasa la kwanza la watoto. Mama anapokuwa anamfundisha mtoto, hii nchi inakuwa haina tatizo kabisa.
Catherine Paul ni mkurugenzi wa mpango wa NEST360, mpango huu ambao unalenga kupunguza vifo vya watoto wachanga Tanzania. Mpango wa NEST ulianza mwaka 2019 Tanzania. Tupo katika hospitali 7, 5 kati ya hizo zipo katika mkoa wa Dar es Salaam. Hospitali hizo ni Muhimbili Mloganzila, Muhimbili Upanga, Temeke, Mwananyamala na Amana. Mpango wa NEST umelenga kupunguza vifo vya watoto wachanga kwa 50% hata ifikapo mwaka 2025. Katika kazi ambazo tunazifanya kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na uongozi wa hospitali hizi ni pamoja kuleta mafunzo kwa watoa huduma namna gani ambavyo wanaweza kuboresha afya ya mtoto mchanga, hasa wale ambao wanakuwa wamezaliwa katika hospitali. Lakini pia mpango huu wa NEST uliweza kutoa vifaa mbalimbali, vifaa tiba vya kuweza kusaidia kuboresha afya ya mtoto mchanga. Mradi huu wa NEST unalenga pia kuangalia namna gani ambavyo maboresho haya yapo kwa muda, na kwa hivyo tunaangalia takwimu. Tunaamini kwamba takwimu ndio ambazo zinatusaidia kuleta decisions ambazo ni informed, kwa maana ya kwamba tunapokuwa mtoto amekuwa admitted kwenye hospitali, baada ya kupewa huduma zile, je, anatoka katika hali gani? Tunaangalia sio tu admission, lakini pia tunaangalia mortality rate. So lengo letu kubwa kabisa baada ya kufanya vyote hivi ambavyo tunavifanya ni kuangalia namna gani ambavyo vifo hivi vimepungua kwa watoto wachanga. Na mpango huu wa NEST kwa awamu hii ya kwanza ambayo ilianza 2019 itaisha 2023. Tuna mpango pia wa kuwa na awamu ya pili. Na katika awamu ya pili, kwa sababu tumeona changamoto pia zipo katika ngazi ya wilaya, ina maana pia tutashuka katika ngazi ya wilaya katika kuhakikisha pia huduma hizi zinaboreshwa kutoka katika chini kabisa ngazi ya wilaya kuja katika ngazi ya mkoa, alafu kwenda katika tertiary hospitals kama Muhimbili.
Kutoka watoto 24 hadi watoto 74. Kwa hiyo sasa hivi tuna uwezo wa kutoa huduma kwa watoto 74. Kwa wakati mmoja tunaweza kuhudumia watoto 74. Lakini kikubwa kingine ni kwamba tumepata vifaa tiba ambavyo ndio vinatumika kwa ajili ya hawa watoto, lakini mradi huu pia umeweza kuokoa maisha ya watoto wengi ambao pengine usingekuwepo watoto hawa wangeweza kuangamia. Pia watumishi wamekuwa wanafanya kazi katika mazingira bora na mazingira mazuri kama mlivyokwisha kuona. Ukarabati ulikuwa ni mzuri, vifaa tiba vipo, madawa na vitu vingine vipo, na pia walipatiwa mafunzo. Lakini mradi huu umepunguza kwa kiasi kikubwa changamoto kwa wananchi wa Temeke. Ile bugudha sasa na gharama za kwenda Muhimbili zimepungua kwa kuwa wako karibu na eneo lao na wanapata huduma karibu na eneo lao la nyumbani. Kwa hayo machache nafikiri ni mafanikio makubwa na mradi unaendelea, na si kama hospitali tunaweka mikakati ya kuhakikisha kwamba mradi huu unaendelea kuwa bora zaidi na hata kama wasipokuwepo NEST360, sisi kama management ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke tutaendelea kuhudumia wodi ile na huduma zitaendelea kuwa ni bora kama vile ambavyo alikuwepo NEST360. Kwa katika hawa watoto wachanga, wapo baadhi ya watoto hususan wanaozaliwa chini ya wiki 34 wanakuwa na changamoto kubwa ya kupumua ambayo tunaita Respiratory Distress Syndrome RDS, na hii inasababishwa na upungufu wa kitu kinaitwa surfactant katika mapafu yao. Sasa watoto hawa wanahitaji wapewe surfactant ambayo kwa sasa hivi hatuitoi hapa Temeke, na kwa mwaka huu uliopita tulikuwa na watoto 42 ambao walikuwa wanahitaji hiyo surfactant. Management itajipanga au imejipanga kwa sasa, tutaagiza surfactant kutoka MSD na tayari tumeshaarifiwa kwamba surfactant inapatikana MSD, na tayari tunajua gharama ya kuipata hiyo surfactant ni takriban dola 150. Kwa hiyo dola 150 isiwe ni sababu ya mtoto kupoteza maisha. Sisi kama management ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke tutahakikisha kuanzia wiki ijayo siku ya Jumatatu tunalifanyia kazi hilo kama emergency, kama dharura. Kwa hiyo kwa wiki ijayo tutahakikisha kwamba hiyo dawa na sisi tunayo katika hospitali yetu, kwa sababu serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imehakikisha kwamba tunayo fedha na tunao wataalamu. Kitakachoweza kufanyika tu ni kuhakikisha tunapeleka wataalamu wetu kwa ajili ya mafunzo pale Muhimbili, namna gani ya kutoa surfactant, ili sasa tuweze kuhakikisha watoto wote wenye uhitaji wa hii dawa ya surfactant wanaweza kupatiwa na hawapotezi maisha kwa sababu wanashindwa kupumua kutokana na kutokupata hiyo surfactant.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.